Kudhihirisha maono, wachache hukamilisha kusudi.
Starts living the vision, And a few of them fulfill that destiny.
Na ndio maana Yesu akasema Mungu amempa uwezo wa kuanza kazi anayoifanya na kuimaliza.
This is why Jesus said God has given him power to start the work that he has begun And to finish it.
Kwa hiyo tunapojua kusudi tulilonalo, ni lazima tujijengee uwezo.
So when we know our purpose, we must build capability, capacity to begin.
Namba 1 wa kuanza, namba 2 wa kuendeleza, namba 3 wa kumaliza.
Number two, to continue what you're doing. Number three, to finish or accomplish.
Ndio maana tunajifunza sasa somo letu linalosema neema ya kuanza na kuendesha mambo makubwa, to run greater things.
This is why we are learning this sermon that says the grace to begin and to continue greater things. To run greater things.
Neema ya kuanza na kuendesha mambo makubwa.
The grace to begin and to run greater things.
Paza sauti yako, kila mmoja sema neema ya kuanza na kuendesha mambo makubwa.
Everybody say the grace to begin and to run greater things.
Ilianza na ile Wakorintho wa kwanza 15:10 kuonyesha kwamba inahitaji uwezesho wa kimungu, inahitaji mkono wa Mungu ili kuanza jambo, lakini ili kuliendesha lile jambo, na hilo jambo ni kubwa kwa kila mmoja wetu.
I began with First Corinthians 15 verse 10, showing you that you need divine ability. You need the hand of God to begin something, but also to run that thing. And that thing is great. So each one of us.